Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi ameweza naye kuzungumzia au kuongelea swala zima la Harmonize pamoja na Kajala kudate. Kwa kweli ni story ambayo sasa hivi bwana imekuwa ni popular, kila mmoja anaizungumzia. Couple fulani hivi ambayo imeibuka kwa kasi sana.
Yeah.
Kuna shabiki mmoja Together akasema kwamba eti hii couple bwana imeibuka kuzima EP ya Lava Lava.
Jamani, watu wanaangalia tukio gani iliyopo sasa hivi, wanaangalia issue gani iliyopo sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata nani kipindi kile Zari amekuja, sio sema kwamba si amefanya usiku mzima si nani, si kwa kuna issue gani kuna trend sana Zari Diamond afanye hivyo waje waizime, si kwa ni kikia nani kwa, lakini hamna kitu chochote pale, hawazimagi.
Kweli. Sema unakuta labda matukio yanagongana au sio?
Yanagongana hapo kwa sababu Harmonize tumeweza kusikia sikia kitambo.
Long time.
Kwa hiyo maana yake hapo ndo tunasema ndo kwa sababu ndo mwezi wenyewe umefika wa mahaba makopakopa kama yote, ndio maana tunaanza kuona mahaba, tunasema mapenzi mbashara.
Wa makopa kopa. Okay. Sasa Mange Kimambi watu wengi walikuwa wanataka kusikia neno lake. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria.
Yeah, of course.
Kwa sababu huyu dada si mtu wa kupitwa hovyo. Kwa ni mtu fulani hivi ambaye akishaona kitu anakilia timing then anakuja kukitoa. Lakini sema ishachemka kwa Zari bwana kuhusu King Bae.
Sisi katulia.
Katulia kabisa bwana.
Okay.
Sasa kuna post hapo ameweza kuiposti Mange Kimambi kuhusiana na issue zake zile za harakati. Au sio?
Yep.
Ambazo kama ukitaka kwenda kuangalia au kuzisoma basi unaweza ukaenda ukaangalia kwake huko, lakini sisi tunakusogezea kile ambacho tumetarget. Sasa kuna huyu shabiki wa Wema Sepetu anajiita Wema Sepetu 2020. Yeye amekuja na kusema kwamba Damange, Damange, umeona kapo ya Harmonize na Kajala au ndo unakula hizo dola 500,000, huna habari na Tanzania tena? Kwa sababu hapo huyu Mange Kimambi inavyoonekana amepewa dola 500,000 kwa issue fulani fulani za harakati zake huko.
Kinachoendelea Bongo.
So anasema kwamba Damange, umeona kapo ya Harmonize na Kajala au ndo uko busy unakula hizo dola 500,000 zako na huna habari kabisa na Tanzania tena? Mange Kimambi akaja akamjibu huyu shabiki wa Wema Sepetu kwa kumwambia kwamba nimeona dia hiyo kapo nimeiona kabisa bila hata wasiwasi. Anasema it's good for Kajala, kwamba ni nzuri kwa Kajala maana alisha doda sana.
Kwa Kajala. Kwa manake hana
Anasema ni nzuri kwa Kajala kwa sababu alishaga doda,
alisha, manake hakuwa na nyimbo.
hakuwa na nyimbo, alikuwa ameshafulia.
Hakuwa na mtu hakuwa na mtu wa kumfuata.
Yani anasema alikuwa ameshafulia ya kuwa na mtu wa kumfuata.
Okay.
Anasema kwamba ni nzuri kwa Kajala maana alishaga doda sana, lakini ni mbaya kwa Harmonize. Anasema angemchukua walau Wema Sepetu, hapo ndo angekomesha Afrika Mashariki na Kati.
Da, ingekuwa ni hatari. Kwanza ingekuwa ni ajabu sana.
Lakini hata Harmonize hawezi.
Ingekuwa sidhani, yani, unajua sidhani.
Chombo ya bosi.
Chombo ya bosi ambayo kila mtu alikuwa anaifahamu.
Chombo, Chombo ya bosi.
Unajua hata kama tunasikia hata kina Wolper sio shatembea na Chibu wa nani, lakini sasa kuna ile ambayo ilikuwa na nguvu zaidi.
Yeah.
Ni sawa na yani ukamchukue Tanasha. Yani Harmonize amchukue Tanasha, amchukue Hamisa, amchukue Zari, kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani. Yeah. So anasema kwamba angemchukua Wema ndo angekomesha Afrika Mashariki na Kati. Alafu Kajala mnene too much. Too much. Angepungua kidogo ili aendane na Harmonize. Anaonekana kama shangazi yake bwana.
Pazito. Kwa manake anaonekana kama mtu na shangazi yake Harmonize. Mbona mwili huko Harmonize naye ana mwili sio haba.
Sio haba.
Sio kama ni Harmonize kana mwili mwembamba mwembamba tungechukua kama vile nani mwenye mwili.
Asema huyu labda anataka labda unajuaga mwanaume atakiwa na mwili mkubwa lakini mwanamke awe kama mdogo fulani.
Amebalance kidogo hivi kidogo nini.
Ndo maana unakuta sometimes pia wale wanawake wanene wanapenda sana kudate na mwanaume mwembamba.
Kweli.
Unajua ni kwa sababu gani?
Yep.
Waendane.
Kwamba
Kwa maana yake kama Harmonize maana yake ana mwili, Kajala alikuwa anatakiwa apungue kutokana na maoni ya nani?
apungue ya Makimambi.
Ya Mange Kimambi. No, lakini kapu iko good, lakini Mange Kimambi anasema ni kama mtu na shangazi yake. Kwangu mimi kapu ipo good, lakini kwa Mange Kimambi anasema ni mtu na shangazi yake.
Lakini kwa sema iko fresh. Kwa, ni nzuri, anasema kwamba kwa yeye anavyoona ni nzuri kwa upande mmoja tu.
Yaani kwa Kajala yeye kidogo anafaidika, anafurahia.
Kwa sababu alikuwa ameshadoda.
Kwa sababu hakuwa na mchongo. Sio sisi jamani, Mange Kimambi huyo.
Mange Kimambi.
Lakini Harmonize
Na wadaku pia wanasema Kajala ndo anayefaidi kwa sababu Kajala inavyoonekana amependwa, alafu jamaa amekuja kwa kasi, alafu anamwaga hela.
Anatumia nguvu ya pesa.
Yani anaongea maneno mawili, pesa.
Sio nguvu ya maneno. Pesa. Yaani unaongea vipi mchana unakula? Yaani wakisema ndio pesa.
Pesa.
Yaani sio kwamba sasa unakula nini. Unaona? Yaani sema tu unakula ndio unakula, inamweka pesa pale.
Pesa.
Sio unakula nini nini sasa, hapana, vitu kama hivyo hatutaki. Kwa hiyo nani Damangi dada wa taifa amemkataa. Amekataa hiyo kapo, hajaibariki yeye kama dada wa taifa.
Amemkataa bwana.
Kwamba sio anasema kwamba hivi mimi nimeibariki au sijaibariki. Kama Shilole na Romi aliweza kusema kwamba hivi mimi sijaibariki kama dada wa taifa. Na Shilole akamaindi, akamuita mlija wa juisi wewe. Kwa sababu mambo mengi kwa la moto sana, lakini lilikaa kama lisaa hivi likawa limepotea, nikaona kila mtu anaanza kufuta post ya hiyo posti.
Ila sakata ilikuwa zito. Shilole na Mange Kimambi. Sasa inavyoonekana Mange Kimambi na Shilole alisurrender.
Alinyoka na sio alifuta huku na hapa ka amefuta.
Akawa amefuta kwamba kumbe umesurrender sawa.
Kwa maana yake ndio alimwambia. Kumbe alimwambia Damange, ndugu yangu usinifanyie hivyo, umeweza tena kuchimbua vitu vya ovyo sasa.
Maana Mange Kimambi alianza kuchimbua picha za hatari.
Kwa hiyo maana yake hapo mahusiano yale ya kuyabariki, lakini yaliishi hivyo mpaka sasa yanaendelea. Haya nayo ya kina Harmonize, dada wa taifa anaonyesha kama vile moyo wake hajauweka. Amesema kwa upande mmoja ni mazuri, lakini kwa Harmonize sio. Lakini Harmonize ndo kapenda, basi ni mazuri.
Kwa sababu Harmonize hajafatwa.
Hajafatwa. Yaani tuseme kwamba kafatwa na Kajala, tungesema kwamba Harmonize si nini imekuaje kwaje, lakini aliyefuatwa Harmonize ndo alikuwa tunamuona anaimba imba, anajilizaliza vitu kama vile, anajibembelezesha.
Mwisho wa siku akaopoa.
Mwisho wa siku kweli kampata mtoto. Nani unamjua? Kajala mwenyewe sasa hivi yupo kwa Konde Boy.
Sasa Mange Kimambi baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba hebu acheni fikra za kijinga. Huyo Kajala na Harmonize wanakusaidia nini? Kalime shamba, acha kufuatilia mambo ya watu.
Mange Kimambi.
Huyu ni shabiki amekuja kucomment hapa.
Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba bora Wema 100% kuliko Kajala. Sasa Wema ni mke wa bosi, chombo ya bosi, mnataka mchonganishe dogo.
Hata kama angekuwa, hata kama asili ipo single, Harmonize anaruhusiwa kwenda, sawa, kwa sababu hazuiliwi, lakini sasa kuna heshima kwamba huyu hapa, hii kapo ilikuwa inajulikana sana, ilikuwa ni mali ya bosi, ni vitu kama vile nini.
Heshima. Alafu pia watu wanaweza kusema kwamba Harmonize anatafuta kiki.
Anatafuta kiki ya, unajua
Hata Wema Sepetu hawezi kukubali.
Hata Harmonize pia of course unajua, kuna unaangalia kuna situation huyu kweli Wema akifuatwa na inawezekana lakini inawezekana tusisemee mioyo ya watu. Unakuta Wema pia aga namuelewaga mimi yule mkaka yule Tembo, Tembo namuelewaga basi tu.
Lakini hata Harmonize alafu ameingia mpaka kusainiwa pale, sasa alikuwa Diamond bado yuko na Wema.
Ilikuwa 2015. Walikuwa kitu kama sio kama ilikuwa mwisho walikuwa wameshaachana wale. Kwa sababu Idris ni hicho kipindi cha kipindi hicho yuko na Idris ndo ma Big Brother nini 2015 ile. Alikuwa wameshaachana.
Da. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.